Kwa kwenu yuko hapa. Mtakiwa mtoe milioni 2, unatoaje milioni 1 kama Yanga? Basi mimi namuongezea Masau katika milioni 1 ya Ruvu, na mimi naongeza 200,000. Niwasaidie mahali yao kidogo taabani.
Na mtazamaji wa Msasa Online popote pale ambapo unatutazama, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Leo hii Msasa tuna ripoti kutoka maeneo ya Tandale, Dar es Salaam. Hapa kuna habari za simanzi, ni msiba wa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga lakini pia Ruvu Shooting. Huyu si mwingine bali ni Ali Mtoni Sonso, wengi tunamfahamu kwa jina la Sonso, ambalo ndio alipatia umaarufu mkubwa. Alitumikia Yanga katika msimu wa mwaka 2019. Kiukweli alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri wakitajwa na sifa ya nidhamu ya hali ya juu. Sasa hapa tayari watu mbalimbali wamefika, ikiwemo msemaji wa klabu ya Yanga, naye pia ameweza kutoa salamu za rambirambi na amezungumza mengi sana. Tutakwenda kutazama namna shughuli nzima ambavyo imekwenda na kuona mpaka pale atakapokwenda kupumzishwa mwili wake, basi tutakuwa tunaendelea kukupa updates nyingi zaidi. Hebu tazama kwanza hii alafu uendelee kuwa na sisi. Subscribe tafadhali ili tuweze kupita na story nyingine ambazo tutakuwa tunakuwekea kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hebu tukatazame Manara akiongea.
Management ya klabu ya Yanga, wanachama, technical bench, wachezaji pamoja na washabiki wetu, tunatoa salamu nyingi za pole kwa familia ya marehemu Ali, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na majirani kwa msiba huu mzito wa mchezaji wetu huyu wa zamani ambaye ameacha alama katika klabu yetu ya Young Africans. Ali tulimsajili kutokea Lipuli msimu wa mwaka 2019 na aliitumikia klabu hii kwa miaka miwili, na wakati anacheza katika klabu hii, moja ya sifa yake kubwa ni kucheza, tunasema kwa jihadi. Ali ni mpiganaji ndani ya uwanja, hacheki na mtu. Ali ni mwanamume kwelikweli ndani ya pitch. Nidhamu yake katika timu haina mfano, na hii ni fundisho kwa wachezaji vijana. Wachezaji wa Yanga hivi ninavyozungumza wako njiani, wanakuja kuungana nanyi kumzika mchezaji mwenzao wa zamani, wote pamoja na technical bench, lakini pia pamoja na mdhamini wetu Bwana Ghalib Said Mohamed. Wanamkumbuka sana kwa nidhamu na kujituma kwake uwanjani, na wakati akicheza klabu hii kubwa kupita zote Afrika Mashariki, ndipo kipindi alipopata nafasi ya kuchezea hata timu ya taifa. Amezunguka kote. Nilikuwa wakati nakuja hapa, nilikuwa nasikia hekaya za rafiki yangu alipokuwa anacheza hivi sasa hakupata nafasi ya kuchezea timu ya taifa. Mcheza mpira raha yake ni kucheza timu ya taifa. Ali alipata fursa hii akichezea mabingwa mara 27 wa taifa hili, ndipo alipojiunga au alipochaguliwa timu ya taifa. Tunamkumbuka sana, lakini kwetu sisi wanadamu ziada ni dua kwake. Yote haya ni porojo na hadithi za alfu lela ulela. Tunachopaswa kufanya ni kumwombea dua, kwanza apate barzakh njema, lakini afufuliwe siku ya Kiyama na kwa kitabu chake apewe kwa mkono wa kulia, ili hatimaye yeye pamoja na sisi kwa jaha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupate nafasi ya kukaa na Mtume peponi. Ali ni mtoto wa mjini, Sio kwamba mchezaji tumemtoa Mbwinde. Mbwinde alikwenda kutafuta riski tu. Hata Ruvu yuko katika kutafuta riski. Lakini Ali asili yake ni kucheza klabu kubwa kama Yanga, sio vilabu ambavyo vinaomba Mungu. Ndugu zangu, Ali ni mtoto wa mjini na nyie watoto wa Dar es Salaam, rudini mchezee vilabu. Sisi tunatoa fursa sasa hivi. Yanga zamani ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Kaka zangu kina Karigo na kina Simon hawapendi sana nikilitamka Dar es Salaam Young Africans, wanaona kama tunawatenga, lakini ndio jambo. Klabu ilianzishwa na watu wa Dar es Salaam. Sasa na nyie watu wa Dar es Salaam jitahidini mcheze mpira. Siku hizi vijana wengi mmekuwa kuwa tu hamchezi mipira, matokeo yake mnajiingiza katika mambo ambayo hayana faida kwenu na kwa jamii. Najua mnao changamoto ya viwanja siku hizi, lakini jitahidini mcheze, ndo hao kina Ali. Kwa yetu ndo hayo kama Young Africans. Sijui bana Simon tunatoa mzigo bei gani bana? Yule ndo mwanasheria wetu, siwezi kutamka hapa afu baadaye. Eh? Ngapi? Tajiri anakuja, shida tajiri amechelewa. Sasa naogopa kutamka wakati tajiri hajafika hapa ikanitia hutama. Basi kwanza tutatoa milioni 1 kama club, kama rambirambi, lakini tutakula pamoja na wachezaji wanakuja na chakula katika kuonyesha tunao utamaduni wetu ndani ya Yanga. Tutakapofika hapa nadhani kishafika au watatoa familia kishafika, basi na hao wachezaji wako njiani, lakini tutatanguliza milioni 1 kama klabu ya Yanga. Masau ametoa bei gani? Sasa Masau nyie si kwa kwenu yuko hapa. Mtakuwa mtoe milioni 2, unatoaje milioni 1 kama Yanga? Basi mimi namuongezea Masau katika milioni 1 ya Ruvu na mimi naongeza 200,000. Niwasaidie mahali yao kidogo taabani. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuwakilisha salamu za rambirambi kutoka TFF pamoja na bodi ya ligi. TFF wako pamoja nasi katika msiba huu, hali kadhalika bodi ya ligi, na ikikumbukwa kwamba Ali alicheza timu ya taifa ambayo inasimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania. TFF wametoa mchango wao wa rambirambi shilingi milioni 1, nitakabidhi kwa familia baadaye. Lakini pia bodi ya ligi wametoa rambirambi zao shilingi milioni 1. Kwa hiyo hizo ni salamu kutoka TFF na bodi ya ligi. Asante.